Sikia nikwambie, na sheria zangu hizi tatu za kukupa wewe, na hizo sheria ninazokupa ni kwa ajili ya kuficha tu aibu yako. Sijui umenielewa? Sheria ya kwanza, kuanzia leo hii mimi nitalala kitandani, wewe utalala hapa chini. Sheria ya pili, kuanzia muda huu na saa hii sitaki ushughulike na kitu changu chochote kile. Sitaki unipikie, sitaki unifulie. Kama kupika nitapika mwenyewe, kama kufua nitafua mwenyewe. Au ikishindikana nitampa mtu hela aje kunifulia. Sijui tumeelewana? Sheria namba 3 na ni ngumu, sitokuhudumia kwa chochote kile mpaka pale utakaponiambia aliyekupa hiyo mimba ni nani.
Lizi, karibu maji. Japo ana uchungu kwa mbali. Lizi, kwa nini umetema maji?
Ah, nimesikia na ladha mbaya.
Ila sawa, mama mjazoea maji kama haya. Ila Lizi shoga yangu umependeza. Yaani kama sio yule ambaye tulikuwa tunasoma wote tulikuwa tunacheka hauna shape. Ila sasa hivi mpaka shape inaonekana.
Kupendeza kawaida yangu.
Kawaida yako?
Ndio hivyo, habari ya mjini hapa.
Shoga yangu, hivi unajua nguo hizo naonaga wanavaaga wasanii tu huko. Na mashoga zangu mmoja mmoja sana ndo wanavaa hivyo. Unaonekana umejipata udugu. Kwa nini unafanya kazi gani? Labda na mimi uniunganishe kwenye kazi yako.
Kazi bora zipo nyingi tu, sema wewe tu hutaki kujishughulisha, mtoto wa kike unakaa nyumbani hapa na mjomba wako. Usema hujachangamka mtoto wa kike.
Naanzaje kuchangamka? Hata huo mteja wa kupika vitumbua tu sina. Leti ningepata hata mteja kupika vitumbua tu, ningeshapika vitumbua na mimi ningechangamka kama wewe.
Sema na wewe umekalia sana kukaa hapa kwa mjomba wako, hutaki hata kutoka kwenda sehemu ukaenjoy.
Jamani ndugu zangu, kama mnavyonijua ndugu yenu, sijapoa siboi. Leo hapa nina mpango kazi nataka kuwapa. Yaani nina dili lililonyooka. Na kama mnavyonijua, huwaga sinaga dili lililopooza. Madili yangu yote yamenyooka. Nikiwapa mtu kweli, 500,000, 800,000, milioni, sio shida zangu. Na imani nyinyi wote humu ndani mnazielewaga shughuli zangu. Sawa jamani. Mpango wenyewe uko hivi. Nimepata dili. Mwanaume mmoja lakini anataka wanawake wawili. Kwa hiyo mimi nikaona ile dili nisilipeleke huko, nililete kwenu nyinyi ndugu zangu. Tunafanyaje? Nani anaitaka?
Danudi, si unajua ishu zangu zile. Timbuli langu mtoto nimenona. Nipe hilo dili basi.
Danudi, mimi nafaa. Sina shombovu, mzuri mzuri kweli. Nimejaa kila sekta. Kwa hiyo dili linanifaa mimi. Huyo nipe mimi, usiniache. Ama umenisahau? Tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Na kila siku kwa unanisifia. Haujai sema nimefeli. Kwa hiyo na hili pia ukinipa makofi utanipa. Niachie mimi.
Danudi. Kwenye huo mchongo naomba ndugu wako usiniache, usinitupe. Unanifahamu kwa sababu mimi mdogo wako jinsi nilivyo. Mambo kama hayo ndio wanapendaga sasa. Nataka nikatimbulike, yaani nataka nikabinuke huko. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Tafadhali chonde chonde. Ilo bwana naomba unipe. Nikashughulike nalo huko.
Ehe, Roy.
Mimi siko sawa Nudi. Siwezi kwenda. Mchague yoyote tu kutoka hapa au mchukue More.
Sikiliza nikwambie Vish. Mjini hapa changamka binti, upo?
Ikitokea kazi nitachangamkia, hata kupika vitumbua tu. Kwa nini sichangamke wakati mimi mwenyewe nahitaji kupendeza kama wewe? Unadhani mimi sitamani hivyo vitu? Natamani sana tu.
Sio mambo hayo bana, mbona unakuwa kama mtoto na wewe? Eh? Mimi kuja hapa kwa mambo mengine, unaambia kuchoma choma vitumbua ndo nini? Sikiliza nikwambie. Hapa mjini madili mengi. Ndio hivyo.
Nipe sasa madili au umepata kazi Mlimani City?
Hapana. Sema sikiliza, wewe una bahati sana. Kuna rafiki yangu anatoka Switzerland next week. Vipi nikugee?
Lizi, umeshaanza kunivunjia heshima eh? Nishawahi kuambia kwamba mimi na shida na mabwana? Eh? Aya, huyo rafiki yako mimi ananihusu nini? Kabla hapajaharibika, naomba uondoke. Kwa sababu nakuheshimu sana tu na hata siku moja sijawahi kuongea ujinga na wewe. Kama umeshindwa kuwa rafiki mwenye ushauri mzuri, basi toka. Mimi nikazani hata ungekuja kunisaidia hata mteja kidogo. Kumbe unataka kuongea ujinga tu. Toka kwetu.
Sikiliza nikwambie. Hapa ni mjini. Changamka binti, usikae na mjomba wako hapa jamani. Unatuaibisha wasichana wenzio.
Hebu toka Lizi.
Sikiliza. Usisahau next week. Umesikia?
Toka bana.
Hamna hata siku moja ambayo ulishawahi kuwa sawa. Siku zote ya upogo sawa tu wewe. Jamani, kila mtu hapa nimesikiliza alichokisema. Ila mimi nimeamua nimchague Loi. Ndio nitakaenda kufanya naye hiyo kazi.
Nudi, nimekwambia siko sawa. Kwa nini unanichagua mimi? Kwani hujaona hao wengine? Siko sawa namaanisha siko sawa.
Hivi unajua kuwa tunakufichia siri zako? Unajua kuwa madamu hiyo tabia haipendi kabisa? Na kwa kumbukumbu zangu ambazo ninazo kichwani, nakumbuka madamu alikupa sheria zote kuhusiana na hii kazi. Hivi tangia umekuja humu ndani, ushawahi kutoka wewe? Wanaume wangapi wanakuja unawakataa? Eh? Kwa staili yako hiyo ulikopo nayo. Lini utavaa nguo nzuri? Lini utapendeza? Au kila siku tu ndo utaishia Danudi ni azime hii, ni azime hii, upewe, uvae upendeze eti? Ipo siku na mimi nitachoka. Ehe, nikukumbushe tu. Unakumbuka sheria 4 ya madamu inasemaje?
Sheria ya 4 ambayo ni muhimu kabisa kwenye kazi na unatakiwa kuizingatia sana. Hutakiwi kumkataa mteja yoyote kwa namna yoyote. Yaani hata awe anaonekanaje kibabu, kitambi, yani vyovyote, unatakiwa upokee kazi. Unanielewa? Ili tusije tukaribiana ikaonekana oh madam sasa hivi watu wake wanakataa nini nini, sipendi. Kwa sababu nafanya kazi na watu wengi sana hapa, tena wenye heshima zao. Nikikutajia wengine huwezi kuamini. Kwa hiyo inatakiwa uwe mtu ambaye umenyooka, yani usiwe mswahili swahili, sawa?
Okay, sawa. Nitafanya hiyo kazi.
Sawa. Sihitaji tena mjadala. Na mjadala nimefungwa. Mimi na Loi tutaenda kufanya hiyo kazi baadaye. Jiandae.
Asha.
Niambie ndugu yangu Kamira.
Za kupotea.
Dada, nipo. Ni ndoa hii inayofanya nisionekane mwenzio.
Umefubaa shoga yangu, yaani shepu lote la shule silioni tena, au ndo ndoa?
Ndugu yangu, ni changamoto tu ya ndoa. Na ndio maana nimekuja kwako hapa, naomba angalau kidogo tu tuingie ndani tukafanye mazungumzo.
Karibu shoga yangu, hapo umefika. Kwa hiyo nakusikiliza. Maana mguu unavyoona uko mguu wa kutoka.
Sawa, sio mbaya. Ndugu yangu, mimi nimekuja nina shida. Mume wangu tangu apate kazi za kusafiri, hali yangu imekuwa mbaya, hali yangu imekuwa ngumu kama hivi unavyoniona. Sio kula vizuri wala sio kuvaa. Hali yangu imebadilika kabisa. Kwa hiyo shida yangu kubwa nimekuja kwako ndugu yangu. Nimekuja kuomba mtaji. Uniazime angalau pesa kidogo tu nikafanye biashara. Nijisogeze sogeze angalau hata mtaji wangu ukikua nitakurudishia pesa yako.
Shoga yangu, unataka mtaji?
Ndio.
Siku hizi wenzako wanapata mitaji hivyo kirahisi tu unapata mtaji shoga. Watu tunajitoa, tunapambana, usione tunapendeza, tunanawili shoga yangu, tumejisacrifice.
Sasa ndio maana na mimi nimejitoa, nimeamua kuja kwako, nimejitoa mwanga mpaka kuja kuazima pesa. Ili mradi ukinipa hiyo pesa na mimi nihangaike hangaike na biashara na mimi mambo yangu yatakuwa sawa.
Sikia nikwambie. Mimi kusema kweli kukupa mtaji nitakudanganya, japo kwa ni udugu wangu, lakini sasa na option hiyo moja. Kwa kukuangalia tu unafaa. Nikikupendezesha kidogo, nikikutoa huo mtandio, hiyo kanga nikitupa huko, unafaa. Kwa hiyo unaonaje weekendi unitafute nikupe mtu?
Yaani ukanitafutie mtu kivipi? Yaani kwamba ukaniazimie kwa huyo mtu, ukamwambie aje anipe, labda yeye ndo niazime kwake au nikafanye kazi kwake, yani sijaelewa bado.
Tulia basi, sikia, acha mapepe, sikia. Nataka nikupe sponsor. Hilo sponsor sasa litakupa kama mtaji, kama litakupendezesha vipi, kwa hiyo ni wewe tu. Mimi nikishakupa mengine yote makubaliano yako wewe na yeye, nawaachia nyie.
We Kamira wewe. Hivi si unajua kama mimi ni mke wa mtu? Ina maana kuja kukulilia shida leo kidogo tu ndio unataka ukanifanyie mimi biashara? Yaani mimi ukaniuze kwa sababu ya mtaji tu?
Sasa mke wa mtu vipi? Mke wa mtu umechoka hivyo? He, wewe. Kama hutaki basi, lakini ni shida yako. Ukiona unaitaka nipigie. Lakini mimi kusema za ukweli, yani sina njia nyingine ya kukusaidia. Mimi mwenyewe sina, yani siwezi kukupa pesa maana mimi mwenyewe nina changamoto kibao. Alafu mimi mwenyewe sasa hayo ndo mambo yangu sasa hivi. Usinione hapa napendeza, naambia Kamila umependeza, sijui nini. Ndio hivyo mimi mwenyewe napambana tu. Kwa hiyo sasa kama upo tayari niambie, nitakupa hilo sponsor shoga yangu. Lina hela hatari.
Basi sawa. Ngoja nikajifikirie, kama nitaona linafaa nitakuja tena kukwambia.
Hatujifikirii siku hizi, fanya maamuzi. Mtoto wa kike wewe mjini hapa utachunda. Kama utakuwa tayari utanipigia, ila najua kabisa namba yangu huna. Acha nikupe namba yangu, nikupe simu, unipe namba yako. Nipe namba yako na nitakubipu hapa hapa. Kwa hiyo kama ukiwa tayari utanipigia. Ila kama ndoa zenyewe ndio hivi shoga yangu, mimi yaka sitaki, acha niendelee kupendeza zangu hivi hivi. Mambo ya ndoa siyawezi.
Haya sawa. Hamna tatizo.
Haya basi, mwenzako ndo nilikuwa natoka hivyo, tuongozane basi.
Sawa.
Haya.
Mnyonge sana.
Mjomba, nawezaje kuwa na amani na furaha ingawa mazingira yetu yapo kama haya? Maisha yetu hayajulikani mbele wapi nyuma wapi. Ona hata mlo wetu tu ni mara moja kwa siku. Nitakuwa na furaha kweli hapo? Alafu najisikia vibaya sana ninapoangalia mabinti wenzangu wote wanapendeza, wengine wana maendeleo, ila binti mimi sasa, yaani sieleweki chochote, sina maendeleo yoyote, nipo nipo tu. Unadhani mpaka hapo nitakuwa na furaha? Au unataka furaha gani niwe nayo? Angalia kama mtoto wa jirani pale, juzi tu katoka kuolewa. Mimi hapa siku zote niko hapa hapa. Unadhani sitamani na mimi ningekuwa na mume wangu? Hata mtoto tu sina, na siwezi kupata mtoto ingawa sina hata mwanaume wa kunitia mimba. Hapo tena nataka niendelee kucheka, nikikuona nikufurahie, nikukimbilie, nikukumbatie, mjomba umerudi. Lazima na mimi najisikia vibaya, na mimi nahitaji furaha wanayopata wenzangu. Hapa marafiki zangu wengi sasa hivi hadi wana magari. Mimi sasa hata hiyo biashara tu ya kuuza vitumbua sina, bado nataka niwe na furaha.
Kwanza unachokiongea unaleta tamaa, alafu unaleta kufuru katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevichukia, kuwa na tamaa ya maisha. Na watu wote walioingia katika makundi mabaya wakiwepo wamojawapo watu wanaoendekeza tamaa, na wewe unachokileta ni tamaa. Nisikilize, umeongea muda mrefu sana, nimekusikiliza kwa makini. Kuolewa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kulazimisha kuolewa. Na wanawake wangapi ambao wapo mitaani hawajaolewa? Leo wewe ndio uone kwamba ni ajabu kwako. Hiyo sio ajabu. Kwa unachokileta wewe ni tamaa, na tamaa ni mbaya, mpo wangu. Naomba utulie tena utulizane. Alafu kama jambo limepangwa na Mwenyezi Mungu, huwa inakuwa haina kulazimisha. Atatokea mtu ambaye kweli ana mapenzi na wewe.
My love,
Mwambie mpenzi wangu.
unajua ni mwanamke mzuri sana, mwanamke unayenitosha katika maisha yangu, licha ya uzuri tu, wewe ni mwanamke mtamu sana. Na enjoy nikiwa na wewe.
Usinisikie vibaya. Naona aibu.
Nasikia aibu, lakini mimi naona raha kabisa.
Kweli.
Yeah, kwa sababu licha kwamba nimeona wanawake wengi sana, lakini sio kwako. Unanipa kitu ambacho sijawahi pewa duniani hapa. Sorry baby. Vipi kazi yako inaendaje? Kazini kwako linaloendelea?
Kuna mgeni mpya ameingia na Rodi alimleta, na sitaki kurudia makosa kama uliyofanya mwanzo.
Amna, nishaliongea likaisha.
Umeshakuelewa. Unajua mimi sipendi hivyo. Sipendi kusalitiwa, sipendi mtu anichiti. Yaani nikimpenda mtu nataka awe kwangu peke yangu.
Mwanamke una wivu wewe.
Sio wivu, nakwambia ukweli, yaani sipendi kushare na watu wengine watu ambao mimi ndo nawaweka mjini.
Bwana Kamila, mimi nishaliongea likaisha. Una wasiwasi gani na mimi? Mimi sasa hivi yani sitaki hata nipapase macho popote pale, yaani hata wewe mwanamke gani, kwa sababu unachonipa wewe mimi naona kama ni zaidi ya mwanamke mwingine.
Kwa hiyo usitangulize tamaa, mtu wangu. Tulia, utampata mtu, utampata mwanaume ambaye mnaendana na atakuja bila kulazimishwa. Sijui unanielewa? Na kuhusu swala la kula mlo mmoja, hiyo sio sababu. Sawa? Mimi nimeishi hapa na marehemu dada yangu ambaye nyinyi ndio mama yenu. Hakuwahi hata siku moja kuongea huu upumbavu ambao unaniambia wewe. Lakini haimaanishi. Sawa? Najua kinachokusumbua ni utoto. Vumilia, muda ukifika kila kitu kitaelezeka. Umenielewa?
Lakini mjomba, hiyo hiyo tamaa unayoongelea wewe ndio kuna wengine wanafanya kazi kwa bidii ili wafanikiwe. Kwa hiyo nikiwa na tamaa niache niwe na tamaa ili nije kufanikiwa na mimi. Hasa unavyoniambia na tamaa, lengo lako ni nini? Unanikatisha tamaa au unafanyaje?
Maana yangu ni kwamba ukilazimisha kuolewa, utakuja kuolewa na mwanaume ambaye ni mwenda wazimu. Baadaye utakuja kujutia hiyo ndoa yako. Maana yangu ndio hiyo. Sikuzuii kwamba wewe asipatikane mwanaume wa kukuoa wewe. Hata mimi nahitaji hivyo. Tena katika vitu ambavyo unavichukia mimi, nafikiri unajua tangu naishi na nyinyi hapa nyumbani. Upumbavu kuingiza mabwana au kuleta mabwana hapa katika himaya yangu ni marufuku. Sawa? Sasa kuhusu hilo mimi sipingani na wewe. Lakini ninachoongelea tamaa, kuolewa ni bahati, sio uzuri. Unaweza kuwa mwanamke mzuri sana lakini ukaishia kuwepo nyumbani kama hapa kwa mjomba wako mpaka umauti unakukuta.
Basi hiyo bahati imetokea kwenye ukoo. Maana mpaka leo wenyewe mwenyewe una tamke. Mimi hata sipendi yani. Wenzangu wote wanaolewa, mimi tu hapa. Mimi hapa natamani nipate hata mwanaume, hata kama na mguu mmoja tu, ili mradi mwanaume na mimi niolewe. Ona Ashura sasa hivi tena harusi yake alipendeza kama nini. Walimtunza vitu vingi, mimi lini watakao kuja kunitunza? Nitabidi nasubiri tu ugali wako hapa basi.
Lakini naahidi kabisa na kuahidi mwanangu, siwezi nikarudia makosa.
Bwana ni promise ya kurudia.
I promise. Siwezi.
Okay. Unajua nini? Yaani kwa ajili yako nipo tayari hata kuua dunia nzima. Kwa hiyo yani usisubutu hata kunisaliti.
Don't worry. Lakini baby sorry. Kuna swala limenileta hapa.
Swala gani niambie?
Najua ni ghafla, lakini baba mwenye nyumba yangu anahitaji kodi, alafu mwenyewe nimefeli. Na pesa
Babe,
yenyewe sio pesa kubwa, 300,000 tu.
baby, sikukwambia kwamba ukitaka kuniambia kitu niambia hata siku 2 kabla, yaani unakuja kuniambia leo leo, yaani unanishtukiza. Si nilishakwambia hapana, lakini hayo mambo.
Sorry, lakini ndo hivyo, kuna sehemu nilitega kama nitapata hela, imeshindikana. Ni bora nikwambie wewe.
Basi baby, mimi na wazo. Vipi kama tukija kuishi wote hapa?
Ni haraka sana.
Haraka?
Ya, mwenyewe natamani niishi na wewe, lakini tuwe na subira. Muda ukifika utaenjoy, tutaishi pamoja. Mimi mwenyewe nataka niishi na wewe tu, kwa hiyo usijali. Ila kwa sasa hivi naomba niishi kwangu, muda ukifika tutaishi pamoja.
Okay, basi nitakupa hiyo hela. Ila sorry kwa sababu umenishtukia.
Really? I love you.
I love you too, babe.
Thank you.
Bwana Kibwana, kutokana na vipimo tulivyokufanyia na operation tuliofanya pia, ni tumeondoa mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo huna uwezo wa kumzalisha mwanamke. Yaani si kwamba hutakuwa na mbegu, mbegu utakuwa nayo, ila vianzilishi vya mbegu zile ambazo zinafanya uweze kutunga ujauzito kwa mwanamke kwako tumeondoa. Kwa maana hiyo huna uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote ujauzito.